Mimi ni mshabiki wa Yanga Africans. Jana nadhani tumeanza rasmi mazoezi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Yanga iko vizuri sana au Yanga iko vibaya sana. Nadhani uzuri wake au ubaya wake nitakuja kuiona ambapo tutapoanza kupangiwa ratiba yetu ya mechi na tutapoenda kucheza mchezo wa kwanza katika mapumziko haya mafupi yalijitokeza katika matatizo ya corona. Kwa swala la ubingwa naweza kusema kwa sasa kidogo limekuwa ngumu kwa upande wetu sisi wana Yanga, kutokana Simba ametuacha gap kubwa sana na kutokana na idadi game zilizobaki. Naweza nikasema nitashinda mechi zangu zote zilizobakia na yeye Simba atashinda mechi zake zote zilizobakia, itakuwa bado ameniacha katika uwiano mkubwa sana wa pointi. Nachokaa mimi sasa hivi kupambania kwamba nipambane mechi zangu zilizobaki na nije katika kombe la FA nipambane nishinde ili niwe bingwa niweze kwenda katika shirikisho. Na imani na nguvu na uwezo nao nitapambana na nitachukua ubingwa wa FA ili mradi nende nikawakilishe nchi katika kombe la shirikisho.
Kwa maono yangu ninavyoona ligi inarudi tarehe 1, lakini na tuna asilimia kubwa Simba Sports Club kutetea taji letu, kwa sababu wachezaji wetu juzi wameanza mazoezi, wako Bunju wanafanya mazoezi, na hali ya timu imejengeka vizuri kisaikolojia na maandalizi mazuri, benchi la ufundi liko vizuri, viongozi wako vizuri, na mwekezaji wetu Mo bado yuko vizuri, yuko pamoja na timu yetu. Kwa hivyo sisi ni watu wa kutetea taji letu. 70% tayari Simba Sports Club ishakuwa mabingwa. 30% tunaweza tukaziachia timu zingine zote zigawane, lakini Simba Sports Club ndio mabingwa. Hata kama wanasema mabingwa wa corona, lakini sisi ndio mabingwa 2020. Tuna kikosi bora kuliko timu zote za ligi ya Vodacom. Hata ukiangalia mwenye benchi la ufundi, wachezaji wa ndani, sabu, tuko vizuri. Tumewaacha wenzetu mbali mbali mkubwa kwenye maandalizi. Tumewekeza hela nyingi kuliko wenzetu na tuna pointi nyingi mkononi. Nafikiri nani anafikia pointi hizo?
Sawa, mnasema na kikosi bora, mbona mmefungwa na Dar es Salaam Young Africa?
Yanga na Simba ni timu mbili ambazo hazitarajii nani kuwa bora, lakini hapa hatushindani Yanga na Simba, tunashindana timu 20. Tuangalie tuko juu kwa pointi ngapi. Yanga na Simba ni mechi ya aina yake. Inawezekana mmoja akawa mzuri akafungua huyo huyo, lakini hapa tunazungumza timu 20. Katika timu 20 Simba iko juu zaidi ya pointi 20. Na mechi ukiziangalia nyingi tumepata shida mechi za mikoani. Lakini tunarudi sasa Dar es Salaam, mechi zote Dar es Salaam tunamaliza vizuri tu mechi zetu. Na sisi ndo watu wa jiji wa Dar es Salaam inajulikana.
Bwana, kwa jina mimi naitwa Shabani Abdalla. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, aka wanaita Ramirez kutokea pande za Kijitonyama. Bwana, hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 1 ligi zinafunguliwa, wapenzi wa soka wengi tumefurahia. Kwa maana ni habari nzuri kwa sababu tulikuwa tumekaa nyumbani tumeboreka. Kwa hiyo ladha yetu inarudi, tunakuja kushangilia ladha yetu. Kila mtu anakuja kupigania nafasi kwa timu yake ambayo yupo. Mfano sisi kama Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga. Sisi kama Yanga nafasi ya ubingwa tuna bado ipo. Kwa sababu bingwa hajatangazwa. Michezo bado inaendelea. Kwa hiyo michezo hiyo tunajipanga kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupola nafasi wapinzani wetu ambao ni Simba. Mpira una matokeo matatu. Sawa bwana. Katika mechi zao hawezi kujua Mungu kapanga nini. Inaweza wakashinda ikavipi au vipi. Na sisi kilichobaki sisi ni kukamilisha michezo yetu iliyobaki kwa kushinda ili kuwapiku ubingwa, huku tukwambia tena dua ndugu zetu wafanye vibaya ili tuweze kuchukua ubingwa. Nafasi bado ipo, mazoezi timu yangu nayo inafanya, najiandaa vizuri.
Master, mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Naamini timu yetu ipo vizuri sana. Hatuna mpango wa kusajili wala hatuna sijui kumuongezea mtu. Kikosi chetu kile kile kipo vizuri. Kwa hiyo wapinzani wao waache tuhangaike mara kumleta huyu mara huyu mara huyu, ila kwa pale sisi Tanzania hii ukizungumzia midfield kwa Chama hakuna anayemfikia. Yaani Chama ndo namba 1, namba 2 anaingia Niyonzima. Kwa hiyo yani sijaona tena. Ukizungumza striker ndio usiongee. Mara ngapi mfululizo anaongoza kwa viatu, mwenyewe unamjua, sitaki kumpaisha paisha sana. Medi, Kagere, mnyama, jini, kila ana majina kibao Terminator, yani yule ndio mtu hatari. Hamna bingwa.